Kwa hiyo kuna siku Abi Dharr mwenyewe kasimulia kisa cha kusilimu kwake. Abu Dharr al-Ghifari kasema siku moja katika masiku alitoka kwao huko kwenye kabila la Ghifari, nje ya Maka, ni mji mwingine, kabila nyingine, taifa jingine, lakini katika zile society za Kiarabu pale, ni Mwarabu. Katoka kwao kwa Banu Ghifari akaja Maka. Huko kwao yeye alikuwa ni mtu mwenye jina, yani ni mtoto wa mtu mtukufu kwenye kabila la Ghifari. Baba yake ndo kiongozi wa Ghifari, na wao huko kwenye kabila lao wanayo miungu yao ya jadi inayoabudiwa, lakini miungu mikubwa iliyounganisha makabila yote ya Kiarabu ni ile iliyokuwepo pale Maka. Kwa hiyo mtu akitaka kufanya ibada kubwa, basi anaacha mji wake, anaacha miungu ya kwao, anakuja pale Maka kufanya ibada kubwa. Ndo dasturi yao ilikuwa. Kwa hiyo Abu Dharr katoka kwao kaja Maka. Anasema kwanza aliona jambo la ajabu halijapata kutokea katika maisha yake na safari zake za kutoka kwao akaja Maka. Mara hii alipokuja alipokelewa kwa heshima zote kama mheshimiwa, akaandaliwa lanchi, dhifa ya chakula cha mchana kwa heshima kubwa. Wakubwa viongozi wa Maka wakakaa naye, wakapiga chakula na huku wanamnasihi, e bwana, sisi tunakufahamu wewe ni mtu mwenye nafasi katika kabila yako, kipaji chako tunakujua. Abu Dharr alikuwa ni mtu mshairi, na zama zile ushairi ulikuwa umepanda chati. Watu wanaandika mashairi ya Kiarabu halafu yanauzwa kwenye masoko, yana watu wa kuyatathmini wakayapasisha, anapatikana mshindi wa kwanza wiki hii, wa pili, wa tatu, namna hiyo. Kwa hiyo Abu Dharr alikuwa ana skills za lugha ya Kiarabu na alikuwa ni mshairi mzuri. Sasa watu ambao wanajua kusarifu lugha mara nyingi huwa wanaogopewa au wanathaminiwa. Kwa maana moja wanaweza wakatumiwa vizuri au wanaogopewa kwa sababu wanaweza wakatumiwa vibaya. Inategemeana na mazingira. Sisi tupo hapa lakini tuna changamoto ya upinzani na watu fulani. Wakifanikiwa kumpata fulani na fulani, nguvu yao itaongezeka, watatusumbua kama mnavyosikia wanavyosema. Kwa hiyo watu wa Maka walijua ujio wa Abu Dharr pale Maka, walipata taarifa za kwamba kaingia, ndio maana wakaandaa walichokiandaa. Wamemwandalia lunch, halafu wakampa heshima zote za mtu mheshimiwa, wakakaa naye wakubwa wa Maka, mtu huyu wa Ghifari, na wakawa wanampa nasaha mfululizo, maonyo yaliyopandiana. Mwambia bwana, hapa kwetu pana mtihani, ndugu yetu umezoea kuja hapa, lakini tunakutahadharisha na mtihani uliopo. Kuna mwenzetu, ndugu yetu katika familia, mtu maarufu, kaja na jambo lililotugawa. Sasa hivi hapa kwetu wazazi na watoto wao baadhi yao hawaelewani, ndoa nyingine zimetetereka, mume na mke wameachana kwa sababu ya fitna za huyu jamaa ndugu yetu. Wanamaanisha ni Muhammad. Jambo analolihubiri kwao wao wanalihesabu ni tatizo. Muhammad kaja na jambo limefarakanisha umoja wetu, anatukana wazee wetu, amevunja mahusiano katika koo au familia. Inawezekana baba na watoto wake hawaelewani kwa sababu ya jambo alilolifanya huyu bwana. Na huyu mtu ana kipaji, lugha yake ni nzuri, kama ina uchawi ndani yake, ukiongea naye tu umenasa. Yani usije ukampa sikio lako hata dakika moja kumsikiliza. Huyu mtu hatari sana. Mbinu nyingi tumefanya kumdhibiti, Lakini ndo kwanza bado anapata watu wa kumuunga mkono, watu wanamfuata tu. Kwa hiyo na wewe tunakufahamu, tunakufahamu ni mtu wa nyumba kubwa kwenu, mtoto wa mtu mkubwa, ni mtu mwenye kipaji. Tunakunasihi, fanya ulilolijia. Huyu mtu usije ukakaribia karibu yake, usije ukamkabidhi sikio ukasikia anayoyasema. Basi anasema walinisisitiza, walinisisitiza, walinisisitiza mpaka nikawa nimechukia kuja Maka, lakini nililolijia ni muhimu, lazima nilitekeleze. Nikachukua tahadhari, huyo mtu niliyetahadharishwa naye nisionane naye. Tahadhari aliyochukua Abu Dharri, anasema nilichukua pamba nikanyofoa kidogo, nikaishindilia kwenye masikio yangu mawili. Maana katika alilolijia lazima aende akafanya ibada pale Alkaaba, na Mtume hachezi mbali na Alkaaba, na yeye anafanya ibada zake pale Alkaaba za kumwabudu bwana mmoja. Basi Abu Dharri anasema kasindilia pamba masikioni mwake ili kama Muhammad atasema yeye asisikie anachokisema Muhammad. Kafanya hivyo, akenda zake Alkaaba kufanya ibada zake. Yeye kakusudia kuabudu masanamu yao pale Alkaaba tu kuna masanamu zaidi ya 300. Alipofika Alkaaba, Abu Dharri kamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama anasali. Anasema yeye akawa anapita mbali na alipo Mtume Abu Dharri, lakini kwa sababu ya closeness ya anachotaka kukifanya na eneo ambalo yupo Muhammad, Allah alikataa juhudi yote aliyoifanya Abu Dharri. Allah alikataa, ila alimsikilizisha maneno ambayo Mtume alikuwa anayasema. Mtume anasali sala yake, na kwenye sala anasoma Qur'ani. Abu Dharri yakapenya kwenye masikio yake maneno ya Qur'ani, ikamuathiri. Anasema mpaka nikasema, waihaka ya Aba Dharri, ole wako Abu Dharri, wewe mtu mzima na akili yako timamu, halafu ni mtu mwerevu kwenye lugha ya Kiarabu. Hivi kweli utashindwa kutofautisha kati ya kweli na uongo anaosema mtu? Kama anasema uongo, si unajua huu uongo unamwachia mwenyewe? Kama anasema kweli, shida yote hii ya nini kutaka kujiharibu masikio na nini? Achana na, ngoja nimsikilize. Mimi mtu na akili yangu, ninao uwezo wa kutofautisha kati ya kweli na uongo, lililo ndilo na silo, najua. Kwa hiyo akaachia masikio yake, japokuwa yanapamba hakuzitoa, maneno ya Qur'ani yaliyokuwa yanasomwa na Mtume yakaingia kwenye masikio na yakafika moyoni kwake. Basi anasema baada ya Mtume kumaliza ibada yake, kaondoka kaenda zake nyumbani kwake, na mimi nikajikuta namfuata. Nilipomaliza ya kwangu nikamfuata nyumbani kwake. Hawakufuatana, lakini nyumba alokuwa anaishi Mtume na mkewe ilikuwa haiko mbali na Alkaaba. Unaona ni nyumba ile pale wakati huo. Sasa Abu Dharr alipomaliza na yeye ibada zake, akenda akagonga. Hakuna bodyguards, hakuna walinzi nje ya nyumba, kapiga hodi, kaitikiwa. Mtume akamkaribisha Abu Dharr nyumbani kwake, akamwambia, karibu ndugu yangu wa Kiarabu. Haya mwenzangu, wewe unatoka wapi? Abu Dharr akajitambulisha, mimi jina langu ni fulani, min Ghifari, natoka kwenye kabila la Ghifari. Basi anasema Abu Dharr, nilipotaja kabila langu, Mtume nikaona kama anashtuka hivi, asisimkwa na mwili. Lakini kabla ya kujitambulisha Abu Dharr, Mtume alimpa nafasi aelezee kilichompeleka. Abu Dharr yeye ndo alianza kuuliza, hebu niambie unachohubiri hasa wewe ni nini? Maana mimi tangu nije hapa jamaa zako wamenishika, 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 wameniandalia hichi na hichi na hichi, lakini wamenionya sana nisikusikilize. Kwani una taarifa gani wewe? Mtume akaambia, taarifa nilionayo mimi ni mtume wa Mungu, nimetumwa kuja kuwafahamisha watu yanayofaa.
Nini Uislamu? Mtume akamfahamisha Abu Dharri Uislamu. Abu Dharri akakubaliana nao, akasema ni jambo zuri, hakuna mtu mwenye akili timamu atapinga hili kwamba masanamu sio miungu, lazima yupo Mungu wa kweli aliyeumba ulimwengu, na kiumbe lazima asarenda kwa muumba wake. Hili ni jambo mtu yote mwenye akili hawezi kupinga. Hapo ndipo Mtume akamuuliza na yeye, man anta ya akhal arab, wewe kwanza, kwanza ni nani ndugu yangu wa Kiarabu? Naongea na wewe lakini sijakujua. Ndo akataja jina lake na kabila yake. Sasa alipotaja Abu Dharr kabila yake, Mtume akacheka, akatabasam. Halafu sikucheka tu, akasema ama kweli inna Allaha yahdi man yasha, Allah humuongoza anayemtaka. Abu Dharr anasema nilipomuona tu Mtume anatabasam, nikajua kilichomfurahisha. Kilichomfurahisha, sisi ni kabila tata pale kwetu, na wanapopita Makureshi kwenda kwenye safari zao za biashara upande wa Sham, lazima wapite hapo kwenye jimbo lao. Sasa ni watu majambazi, wakataji njia, wana kila aina ya ushenzi. Sasa kilichomshangaza Mtume ni kwamba kwenye kabila ya watu wale katoka mtu kaja kuukubali Uislamu mwenyewe bila ya vurugu. Hapa kwetu mimi nilipozaliwa ninapingwa na watu wanateswa. Ndo akasema ama kweli Allah humuongoza anayemtaka. Huyu kamtoa huko kaja hapa kanifata mwenyewe, tumezungumza kirafiki, kakubaliana na mimi. Hapa kuna watu ndugu zangu wengine tumezaliwa pamoja wananipinga. Ninachotaka kuzungumza kwamba tumeambiwa tumuitikie Allah na mtume wake wanapotuita kwenye linalotupa uhai. Mtume katumwa aje alinganie Uislamu, lakini hakutumwa kwa malaika, katumwa kwa watu wanadamu. Katika wanadamu ni wale ndugu zake ambao kazaliwa nao pale, wamempinga na hawakuwa tayari Uislamu ushinde. Walikuwa wanataka waudhibiti mapema na wausambaratishe. Lakini aina ya watu walioulinda Uislamu ni watu kama hawa ambao wameishi kwenye maisha ya ushirikina. Huko kwao tabia zao za maadili ya kijamii ni mbovu. Kama hao naambia walikuwa na tabia ya ujambazi, uporaji wa misafara ya biashara. Hupiti salama kwenye kabila ya Ghifari kama hujawa na gadi nzito. Msafara lazima waajiriwe walinzi wa kuulinda msafara mpaka uvuke salama, wafike wanakokwenda na warudi. Kwa hiyo kutoka kwenye watu wabaya Allah ndo kazalisha watu wazuri, kama alivyosema katika Suratul Jumua aya ya 2, huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, ametuma kwenye mji wa watu wajinga, watu wasiokuwa na elimu, katuma mtume ambaye ni ndugu yao, anatokana na wao. Mtume huyu katumwa kwa malengo. Malengo yake ya kutumwa kwake kazi, akalete kwenye mji ule mabadiliko. Kweli watu wajinga, halafu washenzi, wana maovu mengi, lakini Allah kaona yanarekebishika, yanatibika, akapeleka mtaalamu wake kwa malengo kabisa. Yatlu alaihim ayatihi, kwanza mtume huyu awasomee wale watu wa pale aya za Allah. Hawamjui, lakini yeye ndo awafahamishe ni nani Allah mpaka wamfahamu. La pili, wayuzakihim, hawa watu wana tabia mbaya, wachafu wa tabia na wana maovu mengi. Kapelekwa mtaalamu awatakase yale mabaya mabaya, mabovu mabovu yote yaondoke, watu wale wale wabadilike, wawe wazuri na wema. Ndo kuwatakasa wenyewe. Kutakasa jamii yani ni kuielekeza kwenye mrengo uliokuwa mzuri, kama uko katika mrengo mbaya. Kwa hiyo kapelekwa mtaalam awatakase. Jengine katika malengo ya kazi yake, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, kapelekwa kama mtaalamu awasomeshe. Si wajinga wameitwa ummiyin. Kwa hiyo yeye aonyeshe thamani ya elimu, awasomeshe alkitaba wal hikma, wajue elimu ambazo Chanzo cha elimu zote ni kusoma, kuandika na kuhesabu, na hikma, wajue utaratibu wa uongozi, jamii yao iongozwe kistaarabu, waache ule ujinga ujinga waliokuwa nao. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Kapelekwa mtaalamu mahala pabaya alete mabadiliko, hali ya kuwa kabla ya kupelekwa huyu watu wa hapo walikuwa wako katika upotevu wa wazi kabisa. Sasa na sisi tuna claim kila siku mmomonyoko wa maadili, dhulma imekithiri, uadilifu hakuna. Sasa tunamlalamikia nani? Na haya ni mambo yetu wenyewe, tunaofanya ni sisi. Kwa nini tulalamike? Na utaratibu wa kuleta mabadiliko tunao, tumepewa. Kwa nini tusiutumie? Kama tulijua tumejikwaa vipi mpaka tukaanguka tulipoangukia, basi tunao uwezo wa kuondosha kile kilichosababisha tujikwae, wasijikwae wengine. Kama pana tabia mbaya, uwezo wa kubadilisha upo. Na Allah amesema katika aya, baadhi ya aya za Qurani, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Watu wanaweza wakawa wabaya, wanafanya maovu, lakini sio kwamba kila aliyefanya ovu anaadhibiwa pale pale baada ya kufanya ovu lake. Mbona Allah anatupa fursa, muda wa kutosha tujirekebishe. Anayekufa hajajirekebisha, huyu kajitakia mwenyewe. Lakini mbona wakati uko hai wewe, akili yako timamu, wakati wote hata kama umekosea, umepewa fursa ya kutubu na kuomba msamaha na kujirekebisha. Kwa nini tusitumie hizi values ambazo zipo? Kasema jamii yetu ni mbovu, imeoza zaidi sehemu hii na hii na hii. Kwa nini haturekebishi tukapata jamii nzuri, wakawa watu wake ni wema, wakaleta mabadiliko, tukapata sifa kama zilivyokuwa huko nyuma zamani. Zamani wazee wetu wanasema watu wa hapa kwetu hata kama watatoka waende katika jumuiya ya kimataifa, nchi za nje, akitaja mtu mimi natoka Zanzibar, anaaminiwa mahala popote, sababu ndo maadili yaliyokuwepo. Walikuwa watu waaminifu. Miaka 50 tu nyuma iliyopita, vijijini wazee wetu walikuwa wanajenga nyumba za tope tu, zinaezekwa makuti. Siku za mvua kama hizi, mtu yuko juu anachochomekea, kama hana uwezo wa kuwezua yote akaezeka mapya, anachochomekea. Mlango wa nyumba hiyo ni kumbesa, yani makuti tu yamefungwa fungwa, loki yake gongo limewekwa hivi. Umo ndani ya nyumba mama kaweka sanduku lake la nguo, vitu vyake vya dhahabu, haibi mtu. Hapa hapa kwetu wanaonekana wale wazee walikuwa hawakusoma, lakini mbona walikuwa wana maadili, wanaishi kidini. Mpaka miaka ya 80 tulikuwa tunasikia matangazo ya Sauti ya Tanzania Zanzibar hapa, vitu vilivyopotea, tumeokota kitu fulani eneo fulani, mwenye kuwa na chake, ni chake aje atoe vielelezo apewe mwenyewe. Lakini sasa hivi wewe husubiri kikudondoke utangaziwe, kinafuatwa ndani ulimokiweka. Na sasa hivi kuna maendeleo, hawajengi watu zile nyumba za udongo ambayo kiambaza ukikimwagia ndoo ya maji tu kimeenda na maji. Sasa hivi watu wanajenga nyumba imara kama jela, milango, madirisha yanatiwa na vyuma, na watu wanaingia wanaiba. Zamani ukioa unamkuta mtoto wa kike mwari kweli, lakini sasa hivi hakuna hiyo kitu. Umefahamiana hivyo eh? Sasa wale ni nani na hawa wa sasa ni wepi? Kwa hiyo kuna kazi inahitaji ifanywe, lakini kazi yenyewe ina gharama, lakini lazima tustahamili hiyo gharama ya kazi. Hili lifanyike kama tunataka kweli yale ambayo yanatupa uhai. Naam, basi kwa kumalizia mada yetu, mabadiliko ya jamii yoyote huletwa na wanajamii wenyewe.
Wale wale waliokuwa wameharibu, wakifahamishwa waliharibu wapi, wanao uwezo wa kutengeneza. Tulikuwa tumefikia kwenye kisa cha Abu Dharri. Abu Dharri nasaha zote alizopewa na Makureshi alizipuuza baada ya kuongea na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tahadhari aliyochukua mpaka akashindilia pamba masikioni, pamba kaenda kuzitoa mwenyewe mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba walinishawishi jamaa zako mpaka nikafanya hivi nisisikie unachosema, lakini Allah kakataa ulichokisema pale kwenye ibada yako kimeingia masikioni mpaka moyoni kwangu. Ndio maana akaenda akataka afahamishwe kwanza huyu mtume analingania nini. Kwa hiyo Abu Dharr kafundishwa Uislamu, akaukubali Uislamu kwa moyo wake wote. Na alipoondoka pale akamuuliza Mtume, sasa mimi jukumu langu ni nini? Mtume akamwambia, jukumu lako ni kama langu. Mimi nimeambiwa nifikishe hichi nilichopewa kwa watu, nyinyi mlioniunga mkono nisaidieni kwenye hilo. Lakini kwa sasa, yani Mtume anamwambia Abu Dharr, mwanafunzi wake mpya, atakuwa ni mtu wa saba kusilimu, lakini hazidi wa 10. Kwa sasa wewe ondoka kimya kimya, maana hapa Maka pana fitna. Tahadhari ulizopewa sio za bure hizo. Watakapokuja kujua kwamba umewaendea kinyume, utaondoka salama. Hapa mtu akikubali Uislamu yanamfika ya kumfika. Kwa hiyo wewe ondoka kimya kimya, usimwambie mtu kama umeongea na mimi, nenda zako kayafikishe haya niliyokufundisha huko kwenu kwa watu wako. Abu Dharri, kama vile Mtume alivyosema kwamba ama kweli Allah humuongoza anayemtaka, sio kwamba akapenda kuvunja heshima ya Mtume, lakini hakumsikiliza Mtume alivyomwagiza. Kivipi? Abu Dharri hakuondoka Maka kimya kimya, kasema haiwezekani, mimi nilikuwa mjinga, Allah kanipa hidaya, alafu niondoke nisitangaze msimamo wangu hapa mbele za watu. Mimi ninatangaza msimamo wangu mbele za watu. Abu Dharri kaondoka nyumbani kwa Mtume, akarudi tena pale kwenye Alkaaba. Na kwenye Alkaaba hapaadimiki watu, saa zote pana watu. Alipofika kwenye Alkaaba akanadi kwa sauti yake ya hali ya juu, yani kwa sauti kubwa, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Watu washampiga ofa ya lanchi, wametumia muda mwingi kumnasihi, halafu wanatangaza kwamba walichomnasihi hakukisikiliza. Katamka shahada. Ndo mtu wa kwanza kabisa katika Uislamu kutamka maneno hayo hadharani. Wote waliokubali walikubali kimya kimya, na hiyo kimya haikuwasaidia. Akijulikana tu kasilimu fulani, yanamfika ya kumfika. Abu Dharr alipotangaza shahada hadharani, wakamvamia Makureshi, wakampiga akapigika mpaka kafleti pale, kazimia. Akaja Abbas ibn Abdul Muttalib, kasikia kuna mtu mmoja pale wamemvamia jamaa zako, sidhani kama atapona kwa alivyopigwa, watamuua yule. Abbas ibn Abdul Muttalib ni ami yake mtume huyu, akaja akawazuia Makureshi, akawaambia, nyi Makureshi mna akili, lakini zingatieni vizuri mnapofanya maamuzi yenu. Huyu mnayempiga hapa mnamjua ni nani? Wengi walikuwa hawamjui, jazba tu zimewachukua kwamba wao ni wapinzani wa Muhammad, huyu mtu kaja kumuunga mkono na tushamuonya juu ya hilo. Wengine walikuwa hawamjui. Abbas akaambia, huyu ni mtu wa kabila la Ghifari na ni mtu mwenye thamani kwao, yani ana cheo. Ghifari mnawajua, na nyinyi mnapokwenda kwenye safari zenu za biashara lazima mpite mjini kwao hawa. Ndiyo kawaudhi nyinyi, lakini watu wake wataridhika na hatua mliochukua. Damu nzito kuliko maji. Nyinyi mnatafuta kisasi na Ghifari, mnatayarisha vita hapa vya wenyewe kwa wenyewe. Mkimuua huyu lazima watakuja kulipiza kisasi watu wake. Mimi nawashauri kama kaamua hivyo, muacheni tu aende zake.
Wakamsikiliza Abbas, wakamwacha Abu Dharr, lakini ndo kishafleti, hajui kinachoendelea. Hawakuendelea kumpiga. Basi baada ya masaa Mtume naye akapelekewa taarifa, kuna mtu kakutangazia hadharani, wamemfanyishia jamaa zako, yupo pale kalala, sijui kama yu hai au kafa. Mtume akaja akamchukua, akakaa naye tena faragha. Baada ya kurudi akili yake, akamwambia, lakini si nilikuonya wewe juu ya hili nikakwambia uondoke kimya kimya? Akaambia, ndio ulinionya Mtume, na sio kwamba nimedharau. Mimi haiwezekani niko kwenye haki halafu niwaogope walioko kwenye batili. Nilitaka lazima wajue msimamo wangu kuanzia leo. Kwa hiyo yeye kaitangaza ile haki hadharani kwa sauti kubwa. Hivi ndo Uislamu ulivyopata nguvu. Ulipata nguvu kwa gharama za wale waliougharimia. Basi Mtume baada ya hapo akaambia, basi ondoka, ondoka, nenda zako kwenu kimya kimya, na usije tena Maka mpaka utakapopata taarifa yangu. Maana Mtume kila anayesilimu anajua huyu ni mtu wake, kishampa bai'a tayari, anajua mwenyewe kudili na watu wake, kufanya nao mawasiliano. Kaambia Maka usije tena mpaka utakapata taarifa yangu, lakini nenda kawasomeshe watu wako nilichokusomesha mimi. Abu Dharr siku ile akalala pale pale Maka, afya yake ilikuwa sio nzuri, akalala Maka. Siku ya pili kulipokucha akaamkia tena Al-Kaaba kama kawaida, kama alivyofanya jana yake. Al-Kaaba akaangalia kwa mbali upande wa Safa, kakuta kuna mwanamke anaomba. Akaangalia na Marwa, akaona kuna mwanamke anaomba. Juu ya mlima Safa palikuwa na sanamu linaitwa Naila, na juu ya mlima Marwa kuna sanamu linaitwa Isaf. Walikuwa wanafanya sa'i baina Safa na Marwa washirikina. Wakifika Safa kuna Mungu anaombwa pale, na wakenda Marwa kuna Mungu anaombwa. Binafsi zilipokuja amri za hija, manasiki haji, walipoambiwa Waislamu wafanye sa'i baina Safa wa Marwa, walikuwa ni wazito, kwa sababu wanasema Mtume unatufundisha tutofautiane na washirikina. Sasa hii sa'i si wanafanya washirikina, wanakwenda Safa wanaabudu, wanakwenda Marwa wanaabudu, si tunafanana nao? Ndo Allah akawaambia hapana, hamfanani nao. Inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Originally hii ni amali ya hija, kabla hawa hawajachafua kuweka masanamu yao. Hii ni katika manasikil haji, nyie fanyeni kwa ajili ya Allah. Wao walikuwa wanafanya kwa ajili ya masanamu yao. Hii operation ya kuabudu masanamu karibuni hivi itaisha. Nyinyi fanyeni kwa ajili ya Allah. Faman hajja albaita au i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, yoyote anayekusudia hija au umra hawi kafanya kosa kutufu baina ya Safa na Marwa, fanyeni. Kwa hiyo Abu Dharr kamuona mwanamke anaomba sanamu juu ya mlima Safa, na upande mwingine kuna mwanamke anaomba sanamu kwenye mlima Marwa. Imani imemshiba, akasema na hawa siwaachi bure bure, nitakwenda kuwalingania, niambie hii si miungu. Kwa hiyo akaenda akamlingania mwanamke wa kwenye mlima Safa, akaenda akamlingania na mwanamke aliyoko kwenye mlima Marwa. Na wanawake mnawajua hawana dogo, wakapiga yowe la kuomba msaada. Na kama sasa unapewa ubakaji hapo hapo. Mwanamke tena kalalamika, anaomba msaada. Wakashuka Makureshi wakampiga kuliko jana Abu Dharr, akazimia. Baada ya hapo tena ndo kaondoka, baada ya kupata fahamu yake akarudi kwao. Kwao kaenda kufanya kazi aliyopewa, ingawaje nayo ilikuwa ngumu. Familia yake walimkubali. Alipofika kwa mkewe kamwambia, mimi sasa hivi nishakuwa Muislamu, ukipenda kuwa katika dini yangu ndo tutabaki mie na wewe kuwa mke na mume. Hukupenda dini yangu, ndoa yetu mie na wewe ndo inakuwa imeishia hapa kwa kanuni ya Uislamu. Mwanamke akaambia, dini uliochagua na mimi itakuwa ndo dini yangu. Kwa hiyo akamkubalia, wakabaki na ndoa yao. Alipotoka kwa mkewe kakutana na baba yake mzazi. Baba akamwambia, yani Abu Dharr akamwambia baba yake, baba, mimi nimetoka Maka lakini nimekuta 1 2 3.
Mpaka hivi sasa mimi nimebadili dini, nimekuwa Muislamu, nimetamka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Baba naye hakuwa mbishi, akaambia niko pamoja na wewe mwanangu. Lakini sasa wengineo ilikuwa ni shughuli, upinzani ulikuwa kama wa pale Maka. Lakini na yeye alikuwa ni mtu mwenye skills kama tulivyosema, anajua lugha, anajua kuwasilisha mada zake kwa hoja na dalili. Wakawepo watu ambao walikuwa wanamkubali na wengine wakabaki wagumu kidogo. Lakini mpaka Mtume amefanya hijra kwenda Madina, Abu Dharri alimfata Mtume Madina akiwa ana familia 80 zimesilimu. Yani kawasilimisha familia 80, akafuatana nao akawapeleka Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katoka Maka kaenda kwao, lakini hakukaa bure, kafanya juhudi, kautangaza Uislamu na akapata wafuasi wa kutosha tu. Kwa hiyo hivi ndo Uislamu ulivyokuwa, ulikuwa ukapanua mipaka yake, kwa sababu ulikuwa una watu waliouthamini, waliuchukua wakaupalilia, mbegu zake zikazaa, ukawa ni mpana sana. Sasa na sisi tulikuwa nao Uislamu, lakini unafifia. Tunapaswa tufanye juhudi ya maksudi kuupalilia, kuukuza mpaka ufikie tena kwenye ustawi, jamii yetu iwe ni ya watu Waislamu. Hilo ni jukumu la kila mmoja kati yetu. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi waumini, jiokoeni wenyewe na muwaokoe watu wenu majumbani mwenu, muwaokoe na moto. Waquduha nnasu walhijara, nishati za moto huo wa akhira ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghilazun shidadun, wafanyaji kazi watunzaji wa huo moto ni malaika mashupavu wakali. La yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Allah kwenye lolote analoamrisha. Wayafaluna ma yumarun, na wanafanya kamili wanaloamrishwa, hawafanyi nusu wakasema imetosha hapa basi. Wanapopewa jukumu wanalikamilisha kwa usahihi wake. Kwa hiyo salama yetu ni kutekeleza yale ambayo baada ya kuyatekeleza hapa tunakokwenda yakikaguliwa yanakutikana yako sawa. Tusipoyatekeleza au tukayatekeleza nje ya utaratibu, siku ya ukaguzi tutakapokaguliwa hatujafanya sawa, itakuwa tumeyahatarisha maisha yetu ya kudumu ya baadaye. Tutaenda kwenye mashaka. Tumezaliwa na wazazi wetu watoto wachanga. Sasa hivi kila mmoja kati yetu ajitizame umri alio. Mauti hayako mbali, na ukishamaliza mauti yakikufika, maana kazi zako zote ulizozifanya tangu uzaliwe mpaka kufikwa na mauti ndizo zitakazoamua weye mji gani unaenda kufikia. Kwa hiyo tujipange, tujiandae, tutengeneze mazingira, muda tulionao tuutumie kwa faida. Siku mtu mauti yakimfika anafumba jicho, ajue nini chenye maana kafanya. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin, enyi waumini, mcheni Allah kwa kufuata utaratibu wake, na kila mtu kati yenu ajikague tangu wazaliwe keshafanya lipi la maana kwa ajili ya akhera. Wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun, mcheni Allah kwa sababu Allah anajua kila mnachokifanya. Usiweke vipaumbele vya dunia vikawa viko katika nafasi ya juu, lakini vipaumbele vya dini ukavitupilia mbali au ukaviweka nafasi ya pili au ya tatu. Utakuwa humhadai yoyote, humdanganyi yoyote, unajidanganya mwenyewe. Kwa hiyo tuamke, tuzinduke. Dini ndo muhimu sana katika maisha yetu ya hapa. Tuwekeze kwenye dini, tuifanyie kazi dini, ndo thamani ya kazi zetu za maslahi ya dunia na za akhera zitakapokuwa zina faida nasi, zitakuwa za juu. Tusipofanya hivyo tunajiharibia future yetu. Waliyadhu billahi min dhalik. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.